Maisha yangu baada ya kifo, sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 12 tulisha pale ambapo yule mzee aliyekuwa anawatahadharisha wenzake ghafla akabebwa juu juu na kupotelea hewani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Kilikuwa ni kivumbi cha kukata na shoka, kwa sababu mpaka yule mzee anabebwa sikuweza kabisa kutambua ni kitu gani kilichombeba zaidi ya kuona damu zikidondoka tu kama matone ya mvua. Na kabla hatujakaa vizuri, wale wazee waliobakia wakashikana mikono na kuanza kufanya uchawi wao. Na kisha pale pale tulizungukwa na utando mkubwa mithili ya kioo, huku wale wazee wakiwa nje yake. Kaeni chini, Gadi alituamrisha, na wote tulikaa chini bila ubishi. Lakini wakati tumekaa pale chini, wenzangu wote wakafumba macho na kuanza kuzungumza maneno yasiyokuwa yanaeleweka. Mimi nilikuwa nimebaki nikiwa na washangaa tu nisijue kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilianza kuona kivumbi kikitemka nje ya kile kiwambo tulichokuwa tumefunikwa nacho, maana ilikuwa ni balaa. Walitinga ndege wakubwa waliofanana kabisa maumbile na njiwa, lakini wao walikuwa na maumbo makubwa sana. Wote walikuwa na rangi nyeupe. Kilichokuwa kinaendelea pale yalikuwa ni mapigano ya kichawi kati ya wale njiwa na wale wazee waliokuwa wanatulinda sisi. Nilipokuwa nashuhudia yale mapigano, nikajikuta tunajisemea mimi mwenyewe, kweli huu ndio ulimwengu wa wachawi. Nilisema vile tu nikiwa nayatoa macho yangu kusudi nisipitwe na tukio lolote lile. Wazee walishambuliwa vibaya sana, licha na wao walifanikiwa kuwaua baadhi ya wale njiwa wakubwa, lakini wengi wao walikuwa wakibebwa hewani na kuliwa vibaya sana. Mungu si wa thumani. Wale njiwa weupe walifanikiwa kuwamaliza wale wazee wa nguo nyekundu, yani akiwemo yule spika wa bunge lao. Tulibaki bado tumo ndani ya kile kiwambo, huku wenzangu wakiwa bado wamefumba macho na kuendelea na sala zao zisizokuwa zinajulikana. Nilipotupa macho yangu nje ya kiwambo, nikaanza kuwaona wale njiwa weupe wanaondoka, na bila kutarajia Kathy akawa anatua kutoka hewani huku akiwa nusu mtu nusu nyoka hadi alipokuwa ametufikia sisi tulipo. Hakutaka kabisa kuchelewesha muda. Alikichapa kile kiwambo kilichokuwa kimetufunika kwa mkia wake na kisha kikachanika, na wale wenzangu ndipo walipoacha kusali na kufumbua macho yao na kisha wakasimama. Natumaini kwamba nimefika ndani ya muda mwafaka, Kathy alizungumza vile kwa akiwa ananisogelea, lakini sikumjibu. Nikabaki nikiwa namwangalia tu anavyopenda kutembea kwa malingo, huku taratibu akianza kurudi katika umbo la kibinadamu. Kazi moja iliyoko mbele yetu ni kuingia ndani ya himaya, na kila mmoja ataingia katika kitengo chake ili tupate kukipata chumba chao cha siri. Kathy alizungumza vile huku akiwa anaanza kurudi katika umbo lake la nyoka, na safari alikuwa amejibadilisha umbo zima na kuondoka zake. Hatuna muda wa kupoteza eneo hili, maana jamaa wataweza kufika hapa muda wowote kuanzia sasa. Stella alizungumza vile huku akiwa anapotea mbele ya macho yetu. Lete mkono wako wa kushoto, Gadi akaniamrisha vile, huku wingu lake kichwani likibadilika rangi kutoka rangi nyeusi ya wingu la mvua na likawa wingu jeupe ambalo lilikuwa halina tena manyunyu manyunyu ya mvua. Nikampatia mkono wangu huku na yeye pia akinishika kwa mkono wake wa kulia, na kisha tukapotea kichawi katika lile shamba. Bila kutarajia tukajikuta tuko ndani ya ukuta wa ile himaya karibu na chemba moja iliyokuwa maalum kwa kuhifadhiwa watu ambao walikuwa wanahitaji kukatwa ulimi. Itakubidi uingie ndani ya hiyo chemba na kisha tutakutana mbele ya ukumbi wa bunge lao. Gadi alizungumza vile huku akiwa anaonekana ni mtu mwenye haraka sana. Sasa mimi nitawezaje kuingia humo ndani? Nilimuuliza Gadi ambaye alikuwa amesimama na kuniangalia. Kwani ulifikaje katika hii himaya? Naomba ujiamini kwamba utaweza, alizungumza vile na kisha kapotea kichawi. Sasa mbona mnanipa mtihani sana wakati wenzangu mna uwezo wa kupotea kimazingara? Mimi siwezi. Alafu mnaniambia kwamba nitaweza. Nikajisemea vile huku nikiwa naegemea ukuta na kuchungulia kama naweza kupata njia ya kuelekea ndani. Sasa nitapitaje hapa jamani?
Nilijiongelesha huku nikiwa naangaza upande wa pili ambao nilikutana na kundi la walinzi wa himaya ile. Taratibu nikaanza kujisogeza karibu na mlango wa kuingilia katika kile chumba, lakini ghafla nikakutana uso kwa uso na askari mmoja. Ikanibidi nisimame na tukaanza kuangaliana. Tuliangaliana kwa muda huku moyoni nikiwa na hofu kubwa sana, lakini cha ajabu ni kwamba yule askari alionekana kwamba hakuniona, na sijui ni kwa nini alinipita na kwenda kuokota kichuma ambacho hupendelea kuvaa gadi mkononi. Alikuwa amekiangusha wakati tunatoa katika eneo hilo. Ina maana kwamba hajaniona au anavunga tu ili wanikamate vizuri. Nikajiuliza maswali kichwani mwangu huku nikiwa namshangaa yule askari aliyekuwa bado anahangaika na kile kichuma. Tumeshaingiliwa. Tumeshaingiliwa hapa. Hebu kila mmoja akae vizuri kwenye eneo lake. Alitoa amri ile kwa wenzake. Kuna nini kwani? Mwenzake akamuuliza swali huku akiwa anajisogeza apate kuona kile chuma. Hiki chuma alikuwa anakivaa Mungu wa mvua, na nimekiokota hapa kikimaanisha kwamba yuko katika eneo hili. Alizungumza vile huku akiwa anarudi mlangoni. Ajabu ni kwamba wakati wanapita, walipita tena bila kuniangalia wala kushtuka. Mbona kama ni miujiza au wananitania tu? Nilizungumza huku nikiwa namsogelea mmoja wao na kumshika begani. Nilipomshika tu alishtuka na kugeuka nyuma pale ambapo nilikuwa nimesimama, lakini hakuonyesha dalili zozote za kuniona. Ndipo nilipoanza kuamini kwamba ni kweli hawakuweza kabisa kuniona kwa macho yao ya kawaida. Sasa leo ngoja niwachezeshe ngoma ya Kimakonde, mbuzi wa msibani nyie. Nilizungumza vile peke yangu huko nikiwa nasimama mbele yao kwa madaha, nikiwa najiamini katika moyo wangu kwamba hawakuwa wananiona. Taratibu nikanyanyua chombo kilichokuwepo mbele yao kilichokuwa kimetengenezwa mithili ya ndoo ya maji kilichokuwa na maji ndani yake. Nilipofanikiwa kukinyanyua, mara kila askari akasimama akiwa anashangaa namna gani ile ndoo ilivyokuwa imenyanyuliwa. Jamani, ni macho yangu au naota? Askari mmoja akajikuta anashangaa na kuwauliza wenzake ambao na wao pia walibaki midomo wazi wakishangaa ile ndoo vile vile. Jamani, kuna mtu hapa anatuchezea akili, sio bure. Mwingine alizungumza huko na yeye pia akiwa anasimama kwa mshangao mkubwa sana. Si niliwaambia jamani kwamba tushaingiliwa hapa mkawa mnabisha. Haya, mnaona sasa mazikaombwe haya. Alizungumza vile mwingine huku akiwa anayatoa macho yake mithili ya mjusi aliyekuwa amebanwa na mlango. Niliamua kuiweka chini ile ndoo na wote walisikika wakiwa wanashangaa kwa sauti, wakiwa bado hawajayapumzisha macho yao. Nikainyanyua tena ile ndoo hewani, na safari nilinyanyua hadi usawa wa kichwa changu. Ikawa ni mwendo wa kushangaa tu huku akiwa wanaitolea macho ile ndoo. Hebu pisheni hapo. Mmoja wao aliwasukuma wenzake huku akiwa anakuja mbele akitokea nyuma yao, na moja kwa moja hadi karibu nilipokuwa nimesimama mimi na ile ndoo. Alinyosha mkono ili kusudi aishike ile ndoo, lakini nikaishusha chini, akaishika hewani huku wenzake wakiwa wanaangua kicheko. Basi ikawa ndio mchezo mimi na yule jamaa hadi alipojikuta nakaa chini kwa kuchoka. Alikuwa anaiangalia tu ile ndoo niliyokuwa naitoa chini. Yaani hiki kindoo kinisumbue mimi na hali ya kuwa kwamba akizungumze. Alizungumza vile huku akiwa na hema kwa hasira sana, na kisha akachukua mkuki mrefu na kutaka kuitoboa ile ndoo, lakini nikawahi kuchomoa fimbo iliyokuwa imewekwa ukutani na kumchapa nayo mkononi hadi akaachia ule mkuki. Wale askari wengine wakawa wanaangua kicheko mwenzao wanapopata kichapo. Yaani wewe ndo bwege kabisa, unachapwa na fimbo isiyokuwa imeshikwa na mtu. Askari mmoja alisikika akiwa anazungumza vile huku akiwa anasimama kwa madaha. Nilinyanyua ile ndoo na kisha nikammwagia yale maji yote yule askari aliyekuwa anazungumza yale maneno, na wenzake wakamgeukia yeye wakianza kumcheka kwa dharau. Leo mbona mtanielewa tu. Ngoja sasa nikulambishe fimbo wewe mpaka ushike adabu yako. Nikamsogelea huko nikiwa naanza kumcharaza mikwaju ya maana hadi akaanza kulia kama mtoto mdogo. Wenzake walikuwa wanaendelea kumcheka tu. Nilipoona jamaa kachaka vya kutosha, nilimwangalia askari mmoja aliyekuwa anashika hadi anapiga piga chini kwa mkono wake wa kulia. Ndipo nilipomrushia ile ndoo na ikaenda kumfunika kichwani. He! Akabaki tu anashangaa mara baada ya kuiona ile ndoo imemfunika huku zikiwa zinafuata mbarati za maana. Nilimpa haki yake hadi naye pia alipochaka vya kutosha, na kisha nikatulia huko nikiwa nimenyanyua ile ndoo hewani sambamba na ile bakora. Mara ghafla wote wakaacha kucheka, wakaanza kuiangalia ile ndoo na ile fimbo.
Kila mmoja alikuwa anaishangaa tu kwa akiwa anajiuliza nani anafuata kukumbwa na kile kizaza cha kile kichapo. Na mimi pia nilikuwa nimezigandisha hewani kwa mbwembwe. Nikaanza kuichezesha ile ndoo na kuwafanya askari wote waliokuwepo pale waanze kuchezesha vichwa vyao kuifuata ile ndoo ilipokuwa inakwenda. Yani leo na mimi nimeyapata majinga yangu. Nilicheka sana huko nikiiachia ile ndoo hadi chini na ikapasuka. Mmoja wao alicheka. Kilichofuata pale alikula fimbo zisizoelezeka hadi akakaa chini akisikilizia maumivu tu. Wote waliosalia wakabaki wanaangaliana. Walikuwa wamefumba midomo yao kusudi wasicheke, maana walijua kwamba ile fimbo itatua tu endapo utacheka. Nikiwa nauchezeshia kile kichapo, ndipo alipoingia yule mkuu wa msafara ambaye nilikuwa naye safarini kutoka kule mpakani hadi katika himaya ile. Nyie mnafanya kazi gani hapa? Mbona mmejikusanya sehemu moja? Alizungumza kwa sauti ya juu huku akiwa anakuja kwa kasi. Ehe, wewe ndiye niliyekuwa nakutafuta sana wewe. Sasa leo hatimaye umejileta mwenyewe. Nikaiachia ile fimbo na kisha ikaanguka hadi chini, huku wale askari wengine wakisimama kwa ukakamavu mbele ya yule mkuu wao, bila kujua yule askari alikuja kusimama mbele yangu huku akiwa amenipa mgongo. Taratibu nikaanza kuinyanyua ile fimbo mgongoni mwake. Wakati nafanya vile, wale askari wengine waliiona ile fimbo na kujikuta wakiyatoa macho yao kuiangalia fimbo ile. Mna shida gani nyie? Aliwauliza swali huku akiwa amegeuka nyuma, na mimi haraka nikaishusha ile fimbo chini. Hebu tusikilizane basi. Tayari hali ya hatari imeshatangazwa na Mungu wa mvua pamoja na wenzake wameshatoroka gerezani, na inavyosemekana ni kwamba tayari wameshaingia ndani ya himaya yetu. Alizungumza vile huku akiwa anaonyesha msisitizo mkubwa sana. Na kweli tumo ndani ya himaya. Nilizungumza vile huku nikiwa nainyanyua fimbo hewani na kuwafanya wale askari wayatoe tena macho yao kwa mshangao sana. Ikawa hakuna maelewano kabisa kati ya yule mkuu na wao wale askari wengine. Wale askari kila walipokuwa naiona ile fimbo walikuwa wanahamaki kwa kujua kwamba kinawaka muda sio mrefu. Na kweli kabla hawajatuliza macho yao, nilianza kumshushia bakora yule mkuu wa msafara mgongoni. Nilimwashia moto hadi akaanza kuvua nguo zake zote na kuzitupa. Alikuwa anakimbia tu kuelekea huku na kule. Wale askari wengine walikuwa wanamcheka tu, lakini walipoona kifimbo kinarudi walipokuwa wao, wakafunga midomo yao na kutulia. Nilipowasogelea mpaka pale ambapo walikuwa wamesimama, nikaanza kuonyesha ishara ya kuwataka wapige magoti chini kwa kutumia ile fimbo, lakini wao hawakunielewa. Ndipo nilipoanza kuwatembeza za migongoni mpaka wote walipopiga magoti, ndipo nilisimama mbele yao. Jamani, yani aka kafimbo ndio kanatuchezesha kidabwada mkuu ya hapa. Alisikika askari mmoja akizungumza huku akiwa analia. Nilinyanyua ile fimbo na kisha kumnyoshea. Nani? Mimi? Akauliza vile huku akiwa anaendelea kulia, na mimi nikaichezesha fimbo nikimtaka aje mbele. Alisimama huku akiwa anakuja kwa uoga hadi fimbo ilipokuwa na kusimama huku akiwa anatetemeka. Nilinyosha fimbo yangu hadi ilipokuwa fungua kwenye kiuno cha yule askari. Nikaichomoa na kisha nikaishika kwa mkono wangu wa kushoto huku wa kulia ukishusha bakora mgongoni mwa yule askari. Nilianza kufuata mlango wa kuingilia katika ile chembe ya kuhifadhia wale watu wanaohitajika wakatwe ulimi. Wale askari wakabaki wakiwa wanashangaa tu kuona ufunguo unafungua mlango wenyewe. Walikuwa wanashangaa tu kwa kuachama midomo yao hadi nilipomaliza kufungua mlango na kuingia ndani. Nyuma wale wamama wawili waliokuwa na mavazi meusi walikuwa wanakuja na yule mkuu wa ulinzi. Nilipoingia tu ndani, ghafla nikasikia sauti za watu zikizungumza nyuma yangu. Ni akina nani hao? Nikawa najiuliza tu huku nikiwa nageuka nyuma bila kuona mtu yoyote yule. Nikiwa nataka kuingia chumba cha pili, ghafla nikahisi mtu ananishika begani kutoka nyuma. Na nilipogeuka tu nyuma nikakutana na mmoja kati ya wale akina mama waliokuwa wamevaa nguo nyeusi. Mwisho wa ujinga wako sasa umefika. Kabla sijamjibu chochote nikahisi nimepigwa na kitu kizito mgongoni. Haupaswi kuingia ndani ya hii nyumba bila ruksa maalum kutoka kwa mtawala wa hii himaya. Alizungumza vile yule mama huku akiwa ananishika mkono na kuninyanyua juu. Nikiwa najiuliza nifanye kitu gani ili kujinasua mikononi mwake. Nikajikuta narusha hewani kama mzuka hadi ukutani. Nikiwa nashuka chini nikadakwa tena kichawi na mwanamama wa pili. Taratibu akanikamata na kisha akaanza kuniangalia machoni. Hauna lolote ambalo unalijua Stani. Namaanisha kwamba unatumiwa vibaya na hao white magic, na tena bila hata wewe kujijua. Alizungumza vile huku akiwa amenitolea macho kwa hasira. Mimi sitojali kama natumika vipi na kina nani wanaonituma, Ile tu namalizia kusema hivyo nikapigwa kofi zito usoni hadi nikalamba sakafu. Nikiwa bado nagalagala pale chini nikashikwa shingoni, na wote kwa pamoja wakanipiga na mikono yao ya kulia iliyonifanya nipae hadi nje ya ile nyumba. Nilianguka chini huku wale askari niliokuwa nawachezesha kina Bwana Mkuya wakinishangaa bila kutarajia kama nilipita pale mlangoni. Huyo ndiye aliyekuwa anawachezesha mazika ombwe hapa nje. Mmoja kati ya wale akina mama alizungumza huku akinishika shingoni na kuninyanyua kwa hasira. Twende sasa ukapate kile ambacho unastahili, alizungumza vile huku akiwa ananikokota hadi mbele ya wenzake, na kisha wote wakanishika kichwani na kupotea nao. Nilitua ndani ya nyumba kubwa iliyokuwa ikilindwa na askari wengi waliovalia nguo za tofauti kabisa na wale askari niliokuwa nimezoea kuwaona mwanzo. Walikuwa ni askari waliovalia nguo nyeusi ambazo zilikuwa zinaficha mpaka sura zao. Walikuwa na silaha za tofauti kabisa na wenzao, kwa sababu za kwao zilikuwa zimebuniwa kisasa kidogo, lakini zilikuwa ni zile zile ambazo zilikuwa zinatumia mishale. Sogea mbele, alifoka yule mama huku akiwa ananisukuma mbele ya bibi mmoja ambaye alikuwa ameshika ufagio mrefu wa kiaina. Ndio huyo aliyesema mfalme? Akauliza vile yule bibi mwenye ufagio, na kisha akanishika kichwani kwa muda wa sekunde kadhaa na kisha akaniachia. Inaelekea kwamba na vitu vingi kichwani mwake, alizungumza vile huku akiwa ananipiga na ufagio wake kuanzia kichwani, mabegani, tumboni, kiunoni, mapajani, magotini hadi kwenye vidole vya miguuni, na kisha kabaki tu akiwa ananiangalia. Taratibu nikaanza kuona hali ya mwili wangu ikibadilika na kuanza kuishiwa nguvu kabisa mpaka nikajikuta nakaa chini. Mnyanyueni sasa nimuingize ndani, yule bibi alizungumza vile huku akiwa anawaamrisha wale askari. Haraka haraka wakaninyanyua huku nikiwa na ufahamu kwa mbali. Ameshafika au mnataka mshuhudie anavyobadilishwa? Nilisikia yule bibi kwamba aliyekuwa anawauliza wale akina mama. Nadhani itakuwa ni vizuri pia ili tupate cha kwenda kuzungumza. Mmoja akamjibu vile na kisha wakakaa nyuma yetu. Waliniburuza mkuku mkuku hadi ndani ya chumba maalumu na kisha wakanitupia chini katikati ya watumwa wenzangu waliokuwa wamefungiwa mle ndani. Angaliwe vizuri sana huyu mtu, yule bibi mwenye ufagio aliwaagiza wale askari, na kisha akamchukua mtumwa mmoja ambaye sura yake nilikuwa naikumbuka kwamba ni mmoja kati ya wale tuliokuwa nao kwenye msafara wa kuja pale. Akamnyanyua juu juu kwa kutumia ule ufagio wake na kisha akamrusha kwenye kiti kilichokuwepo mbele yetu kwa juu kidogo. Ghafla na kwa haraka haraka kile kiti kilianza kumfunga funga yule jamaa yetu na kikambana kabisa. Alijaribu sana kuhangaika, lakini alishindwa kujinasua kwa sababu zile kamba zilimfunga kisawasawa. Yule bibi akanyosha ufagio wake hewani na mwanga mkali ukaanza kushuka kichwani mwa yule jamaa aliyekuwa amebanwa kwenye kile kiti. Alianza kuzungumza maneno yasiyoeleweka kabisa. Alikuwa anaushusha pia ule ufagio wake taratibu hadi ulipofika chini. Ulipofika tu chini, mwanga ulizidi hadi ukaanza kurusha cheche za moto zilikuwa zinamfanya yule jamaa wetu apige kelele kwa maumivu makali sana. Wanaofanya nini mwenzetu? Mwenzangu mmoja aliyekuwa pembeni yangu aliniuliza kwa mshangao. Alikuwa ameyatoa macho yake kwa hofu kubwa sana. Yaani hata mimi sielewi wanataka kumfanya kitu gani, nilimjibu vile huko nikiwa nazuia uso wangu usidhurike na ule mwanga mkali uliokuwa unatoka mbele yetu. Nikiwa naangalia kwa umakini alichokuwa anafanywa mwenzetu, nilianza kuona akibadilika na kuwa mtu mwenye kichwa kikubwa. Midomo yake na macho vilikuwa vinatanuka kiasi kwamba alibadilika kutoka umbo la ubinadamu wa kawaida na kuwa mtu wa ajabu kabisa. Yule bibi akanyanyua tena ufagio wake hewani na kisha akaanza kuyasema yale maneno ya mwanzo yasiyokuwa yanaeleweka na akaanza kuushusha taratibu ufagio. Baada ya kuwa amefanya kile kitendo taratibu, sasa mwanga ukawa unapungua huku tukianza kuona umbo la ajabu la yule mwenzetu aliyekuwa anafanywa kile kitendo. Kila mmoja wetu aliyekuwemo mle ndani alibaki akiwa anashangaa kwa maajabu tuliokuwa tunayaona pale. Jamaa yetu alikuwa amefanana kabisa na umbo la shetani mwekundu tuliokuwa tunapambana nao kipindi kile tukiwa kwenye msafara. Oh my God. Nilijikuta tunashangaa huko nikiwa namtumbalia macho yule shetani mwekundu ambaye muda mchache uliopita alikuwa ni kama sisi. Hebu mleteni mmoja hapo kati hao wajinga, bibi aliamrisha vile, na kisha askari mmoja akamkamata yule jamaa aliyekuwa pembeni yangu na kumpeleka mbele ya bibi.
Msogeze mbele ya shetani mwekundu. Bibi akatoa oda huku akiwa anamwangalia yule shetani mwekundu ambaye alikuwa kihao huku na kule. Alisogezwa mpaka mbele ya shetani mwekundu huku taratibu akaanza kumfungua kamba, na bila kuchelewa akamtoboa kwenye utosi yule mwenzetu aliyosogezwa mbele yake, na kisha akaanza kumnyonya damu, na taratibu akaanza kubadilika rangi na kuwa mwekundu kama alivyokuwa yule shetani mwekundu. Amekamilika, alizungumza vile yule bibi huku akiwa ananigeukia mimi nilipokuwa nimekaa, huku fahamu zangu zikiwa zinaanza kurudi taratibu. Hadi wale akina mama pia na wao wakanigeukia huku akiwa anatabasamu kinafiki. Nadhani huo ndio utakuwa mwisho wako Stani. Na tena itapendeza sana kama ukienda kukaa kwenye jangwa jekundu kama wale shetani wekundu uliouaua kipindi unakuja hapa. Alizungumza vile huku akiwa anatoa amri nipelekwe mbele ya yule bibi. Wakaninyanyua haraka haraka hadi kwa yule bibi na kisha wakanibwaga chini kama furushi. Hauna tena muda wa kujikomboa katika hii adhabu. Yule bibi akaniambia vile huku akiwa ananinyanyua kwa madaha. Kabla sijazungumza chochote, akanirusha kichawi kwa kutumia ule ufagio wake hadi kwenye kile kiti, na kisha haraka haraka kamba zikaanza kunifunga mikononi mpaka miguuni. Hauna kabisa cha kukuokoa Stani. Waite sasa waje kukutoa mikononi mwetu. Walikufanya chambo na wewe ukakubali. Sasa unaisha kwa shetani mwekundu. Alizungumza vile huku akianza kunyanyua ufagio wake hewani. Akaanza kuzungumza maneno yake yasiyokuwa yanaeleweka kabisa, na ule mwanga ukaanza kutua kichwani mwangu. Nilianza kuhisi maumivu makali sana yaliyokuwa yanapita kwenye ngozi hadi ndani ya mifupa yangu. Nilipiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna aliyekuwa tayari kunisaidia. Nilikuwa naumia sana, lakini ndio kwanza yule bibi akawa anazidisha maombi yake huku akiwa anashusha ule ufagio wake chini, na mwanga ndio ukazidi kuja kwa kasi. Taratibu nikaanza kuona taswira inabadilika. Nikaanza kuwaona watu wengine wadogo na rangi zikiwa tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa nawaona mwanzoni. Pale pale fahamu zilikata na sikujua kabisa kitu gani kilichoendelea zaidi ya kuja kushtuka baadaye, huku nikijikuta niko mkononi mwa Kathe. Alikuwa ananipiga piga usoni huku akiwa ananiita kwa sauti, Stani, Stani. Nilikurupuka huko nikiwa na mawenge kichwani. Wapi? Wapi hapa? Nilikuwa nauliza vile huko nikiwa nataka kusimama, lakini nikadakwa na gadi. Tulia Stani, alizungumza vile huko akiwa ananishika mkono. Walifanikiwa kunituliza na taratibu fahamu zikaanza kunirudia, na ndipo nilipogundua kwamba bado niko ndani ya kile kile chumba. Nilianza kujikagua katika mwili wangu, lakini kwa bahati nzuri nikajikuta bado nina umbo lile lile la kibinadamu. Walitaka kunibadilisha niwe shetani mwekundu. Nikawaambia vile wenzangu huko nikiwa najiangalia mara mbili mbili, nikiwa siamini kabisa kama nilikuwa nimepona. Wameshindwa Stani, maana tuliwahi kufika. Stella akaniambia vile huku akiwa amemshikilia yule bibi wa ufagio, na ufagio wake ulikuwa umevunjwa vunjwa pembeni yake. Na tena huyu huyu mshenzi ndo kinara wa huu upuuzi. Nilifoka huko nikiwa nampiga kofi yule bibi mpaka alipoanguka chini. Haupaswi kabisa kujisumbua juu ya hawa Stani, Stella alizungumza vile huku akiwa ananiangalia usoni. Hakuna muda wa kupoteza hapa. Cha zaidi ni kuwatoa hapa tukawahifadhi mahali maalum na tutakuja kuwashughulikia baadaye. Gadi alizungumza vile huku akiwa anatanua mikono yake, na wote tukajikusanya karibu na wale akina mama wachawi sambamba na yule bibi, na kisha tukapotea. Kazi nzuri sana Stani, Isabella alizungumza vile huku akiwa ananiangalia usoni. Kama ni vita basi nadhani sasa tumeshaitangaza na tunabudi kabisa kujipanga kuikabili. Babu wa mashuka meupe alizungumza huku akiwa anamshika yule bibi wa ufagio, na kisha akaanza kumpiga kwa mikono yake kuanzia kichwani hadi miguuni, na kisha taratibu yule bibi akaanza kupoteza nguvu mpaka alipoanguka chini. Nilibaki tu nikiwa namshangaa nilipoanza kuona anabadilika umbo na kuwa msichana mzuri. Nilikuwa nashangaa tu. Yaani hii ndio tabia yao, kuwachukua wasichana wadogo na kuwabadili maumbo yao na kisha kuwakabidhi nguvu za kichawi na kuwatumia wanavyotaka wao. Yule babu alizungumza vile huku akiwa ananishika begani. Naona muda wako wa kurudi katika ulimwengu uliozoea unakaribia. Alizungumza tena huku akiwa ananiangalia usoni.
Lakini sikumjibu chochote zaidi ya kumwangalia tu usoni na kukaa chini. Kinachofuata? Isabela aliuliza huku akiwa anamsogelea babu. Hakuna cha kusubiria. Tuandae jeshi zima na kisha tukavamia himaya. Najua aliyekuwa anawapa jeuri ni huyo Mafagio. Babu alizungumza vile huku akiwa anachukua fimbo yake iliyokuwa na alama ya fuvu juu na kisha akasimama mbele yetu. Gadi na Stella wote mtahusika na mapambano ya ndani ya himaya kwa sababu nawaamini sana na pia mnaifahamu kiundani hii himaya. Alizungumza vile na kisha akanigeukia pale ambapo nilikuwa nimekaa. Isabela, Kathe sambamba na Stani, itabidi nyie muwe mnapita watakapopita Gadi na Stella kwa akili ya kusafisha njia. Lakini mkishafika kwenye nyumba anayoishi mfalme wao, nitahitaji kila mmoja wenu atawanyike na kuchukua nafasi yake. Babu alizungumza vile huku akiwa anatengeneza shuka lake. Mimi na wazee wenzangu tutaizunguka ngome nzima ili kusudi asitoke hata mmoja wao ambaye ataweza kutoroka. Alimaliza kuzungumza na kisha kafumba macho yake huku akiomba kwa sauti ya chini. Ghafla tukajikuta tuko katikati ya uwanja mkubwa huku tukiwa tumezungukwa na jeshi kubwa. Leo ndo siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa hamu sana, yani the great day ndo leo. Alisita kidogo na kisha akaniangalia huku akiwa na tabasamu, alafu akaendelea. Tunakwenda kutetea himaya yetu ili irudi katika mikono yetu. Wakati akiwa anazungumza vile, ghafla nikamwona yule mfalme wa ule mji wa dhahabu nilikuwa nimemuibia farasi wake. Alisogea hadi mbele ya babu na kisha akatoa heshima zake. Mkuu, vijana wako tayari kabisa kwa hii vita. Alizungumza vile huku akiwa ananiangalia, lakini hakuonyesha dalili yoyote kwamba mimi na yeye tulishawahi kuonana. Vizuri sana, amri jeshi mkuu. Babu akamjibu huku akiwa anampiga piga begani na kutugeukia tuliokuwa tumesimama nyuma yake. Tuko tayari kwa vita hii? Akatuuliza swali huku akiwa na tabasamu, na wote tukamjibu huku tukiwa tunapiga magoti chini kwa heshima. Vizuri. Akachukua kikombe cha dhahabu na kisha kunikabidhi. Naomba unywe hiki kinywaji, akaniamrisha vile, lakini kabla sijanywa nikamwangalia Isabela na kisha akanipa ishara ya kwamba ninywe, nisiwe na shaka na kile kinywaji. Nikaamua kunywa kile kinywaji, lakini kilikuwa na kichungu kuzidi hata kile ambacho alikuwa ananipatia Isabela kipindi kile. Na nilipokunywa tu, pale pale hali ya mwili wangu ilianza kubadilika. Nikawa nahisi nina nguvu za ajabu sana, huku nikiwa na ujasiri wa hali ya juu. Sasa uko tayari kwa vita, alizungumza vile huku akiwa ananishika kichwani na mkono wake wa kulia, huku nuru ikitua kichwani mwangu. Alipomaliza kunifanyia kile kitendo, aliwageukia wale wanajeshi wetu na kunyosha fimbo yake hewani, na kisha wote wakapiga kelele huku wakinyanyua mapanga yao hewani kuashiria kwamba sasa vita imepamba moto. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix